Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Saidi Hamisi Ndemla, kuna tetesi kwamba huenda akaondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa na taarifa kamili na nina ishu nzima kama ambavyo inazungumzwa kuhusiana na Ndemla, lakini pia kuhusiana na mkataba wake ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Karibu sana na ujiunge na mimi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Jiunge na sisi kwa kusubscribe, then baada ya hapo taarifa hizi zitakufikia anytime popote pale ambapo utakuwepo. Karibu sana, mimi ni Johnny Martin. Tuelekee maeneo ya Msimbazi na Kariakoo ambako kikosi cha Simba Sports Club ndipo ambacho kinapatikana kule, na taarifa kuhusiana na mchezaji wa kikosi cha Simba, namzungumzia Ndemla ambaye anatajwa kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Sasa kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems amepanga kuweza kuwaboresha mikataba baadhi ya wachezaji wake wazawa kwa sharti awe amecheza nusu ya mechi za Ligi Kuu Bara, michuano mingine ambayo timu ilikuwa inashiriki. Kati ya wachezaji waliopendekezwa kuboreshewa mikataba yao ni pamoja na viungo wa timu hiyo Saidi Hamisi Ndemla na Mohamed Ibrahim Mo, ambao wote hivi karibuni walikuwa wanatajwa kwamba kuwaniwa vikali na kikosi cha Yanga. Ndemla yeye ana mkataba wake na anatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu, huku Mo Ibrahimu akibakisha mwaka mmoja ambaye alikuwa anatajwa pia kutolewa kwa mkopo kwa ajili ya kwenda kucheza katika klabu nyingine. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata, kocha huyo amefikia hatua ya kuboresha mikataba ya wachezaji hao kutokana na kutovutiwa na viwango vya wachezaji wazawa. Na taarifa za ndani zinasema kwamba kama kungekuwepo na wachezaji wazawa wenye uwezo kushinda alionao hivi sasa, basi angefanya usajili. Hivyo amependekeza kuendelea na wachezaji hao katika msimu ujao. Na mnukuu anasema, ukiangalia viwango vya wachezaji wazawa waliopo kwenye timu nyingine, hakuna waliozidi waliopo Simba. Hivyo ndivyo sababu kubwa inayomfanya kocha apendekeze kubaki nao na waboreshewe mikataba kwa wale ambao mikataba yao inatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu. Kocha anataka mchezaji mpya atakayesajiliwa Simba awe na uwezo mkubwa utakaompa changamoto mchezaji aliyemkuta, sio asajiliwe halafu akae benchi, amezungumza mmoja kati ya mtoa taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia baada ya kutafutwa, kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems amesema kwamba tangu msimu huu wa ligi umeanza, sijaona mzawa aliyenivutia ni msajili. Nimependekeza kwa uongozi kuwaboreshea baadhi ya wachezaji mikataba yao kwa wale ambao inamalizika mwishoni mwa msimu huu. Hiyo ni taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Simba kuhusiana na Ndemla, lakini pia kuhusiana na taarifa kuhusiana na Mo Ibrahimu ama Mohamed Ibrahimu Mo kama ambavyo tunamfahamu. Kwa hiyo wataendelea kubaki ndani ya kikosi cha Yanga, na zile taarifa ambazo zilikuwepo kwamba watajiunga na timu zingine hazipo kulingana na taarifa ambazo zimetoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tuandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ama kuhusiana na hiki ambacho umekisikia ndani ya kikosi cha Simba. Mimi ni Johnny Martin, wakati mwingine tena.